Bwana Yesu asifiwe tena, ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo. Ninakukaribisha tena siku ya leo tuweze kuendelea na neno letu la tafakari ya siku ambayo tunajifunza kuhusu wakati wa Bwana. Na kwa wakati huo wa Bwana leo tutakwenda kuangalia tena, kwa sababu tunatembea na kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 11. Leo tutaanza kuangalia kuanzia mstari wa 6 na kuendelea. Tuone Biblia inatufundisha nini ama neno linasema nini juu ya maisha yetu. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwepo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nao unakwenda huko tena? Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu, bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Tumesoma mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 11. Tukiangalia katika somo lililopita tuliona kwamba taarifa zimemfikia Yesu kuhusiana na kutokuweza kwa ama ugonjwa wa Lazaro, ambapo Yesu Kristo aliwaambia ugonjwa huu si wa mauti. Lakini tukisoma hapa leo tunaona Yesu Kristo anawaambia alisubiri mpaka wanakufa, mpaka Lazaro amekufa. Ndio sasa anawaambia wanafunzi wake kwamba rafiki yetu amelala. Yaani maanake ni kwamba Lazaro amekwisha kufa. Wakati yeye aliwaambia kwamba ugonjwa huu sio wa mauti. Sasa kule wana experience kitu kwamba Lazaro anakufa. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikamchanganya mtu, na mara nyingi vimekuwa vikituchanganya sisi wanadamu. Vinatuchanganya kwa namna gani? Wakati unapofika wakati unasikia neno la Bwana linakuja kwako, anasema na wewe. Ama kwa wengine watumishi wa Mungu nakuta wanatabiri, anakutabiria maisha yako. Unaona kwamba amekwambia kwamba wewe unakwenda kuwa mtu mkuu. Wewe sijui mwaka ujao unakwenda kuolewa. Sijui mwaka ujao unakwenda kupata pesa. Mwaka ujao utafanya biashara. Wewe imalizi miezi 6 utaolewa. Wewe imalizi miezi 6 utapata kazi na kadhalika na kadhalika. Sasa unapopewa maneno kama hayo unapokea tumaini. Tumaini linajengeka ndani yako kupitia ile kauli uliyopokea. Lakini baada ya muda unashangaa, kama nilivyosema katika kipindi kilichopita, vitu vinavurugika, vinaharibika kabisa. Sasa unafika mahali unasema ni mambo gani haya? Lakini tunajifunza nini hapa? Tunajifunza kwamba pamoja na yote kuna kitu kipya ambacho huchipua katika kilichokuwa kimeharibika. Mfano, ukichukua mbegu ya mahindi ukaipanda ardhini, ama koko la mwembe, mbegu ya kitu chochote, ile mbegu haitakuja kuchipua kwenye ardhi mpaka sharti kwanza ioze. Maanake unapoitumbukiza pale ndani, unaifukia, unaiacha kwa muda fulani. Kinachoendelea pale ndani, ile mbegu inaendelea kusinyaa, inaendelea kuharibika kwa sababu ya ule mvuke wa kwenye ardhi na ule mbanano ambaye anakuwa amebanwa nao kwenye ardhi. Kwa sababu ukichukua mbegu koko la embe ukaliweka hapa juu ama mbegu ya mahindi, inapata hewa, iko peke yake, hata kama ziko nyingi lakini kuna hewa inapata. Lakini ukichukua hata kama ni moja, ndio maana huwezi kupanda mbegu nyingi. Unachukua zako mbili unapanda kule ndani, kwamba moja ikifa moja itaota. Lakini unapopanda pale ndani kuna msongamano. Pamoja na kwamba ziko chache, lakini ule msongamano unasababisha ile mbegu inashindwa kupumua, na inaposhindwa kupumua inakufa. Inapokufa uhai mpya unaanza kuchipuka tena ndani yake. Yaani hii kitu Mungu ameitengeneza kwa jinsi ya pekee sana, ama Mungu amefanya kwa jinsi ya pekee sana. Kwa hiyo sasa Yesu Kristo alipokuwa amewaambia wale ndugu zake Lazaro kwamba huu ugonjwa sio wa mauti, maanake alikuwa hajafa bado, alikuwa hajalala, kwa sababu wao walipeleka taarifa kwamba hawezi, hawakupeleka taarifa kwamba amelala. Ila sasa tunakuja kuona kwamba Yesu ndio anatoa kauli yake kwa marafiki zake, anawaambia ya kwamba rafiki yetu amelala.
Tunaona hiyo kwamba anasema rafiki yetu amelala. Na kwa jinsi hiyo sasa yeye anawaambia wenzake sasa twendeni. Hakuwaambia wakati Lazaro akiwa bado yuko hai. Wakati ameshalala, mbegu ile sasa ishafukiwa kwenye ishawekwa, yani imekoma uhai, pumzi imekoma, ambapo sasa kuna ule mbanano wa nyama, ngozi, mifupa, mishipa na mgando wa ile damu iliyoko ndani yake. Damu inakauka, inakuwa kwa sababu imekosa uhai. Nyama zinaanza kuisha ile uhai wake, yani uzito wake na ule uthamani wake inaanza kuachia, zinaanza kupukutika, mwili wa mtu unakuwa umeharibika. Lakini Yesu Kristo tunaona wakati huo ndio yeye anaenda, ndio anawaambia rafiki zake twendeni. Sasa kuna kitu kikubwa sana tunapaswa kujifunza mahali hapa, kwamba sio wakati unapompa taarifa ndiyo yeye anafanya. Yeye husubiri wakati wake wa kufanya. Na wewe unayepeleka taarifa wapashwa kutambua kwamba Yesu Kristo ana wakati wake. Ndio maana somo hili tunasema ni wakati wa Bwana. Ana wakati wake wa kufanya jambo. Wewe inaweza kuwa wakati wake umefika na akalifanya saa hiyo hiyo, na kama wakati wake bado, ataliacha, hatajali kelele zako, hatajali maumivu yako, hatajali hata ukapiga kelele kila siku, ataliacha kwa sababu wakati wake haujafika. Na ni kwamba haendeshwi na msisimuko wako wa hisia kulingana na hali ulionayo. Yesu haendeshwi na msisimuko wako wa hisia kulingana na matatizo unayokabiliana nayo. Yesu haendeshwi na msisimuko wa hisia zako kulingana na furaha ulionayo. Yeye ana wakati wake wa kufanya jambo. Ndio maana kitabu cha Mhubiri ukisoma ile sura ya 3 anasema kila jambo lina wakati wake na majira yake ya jambo hilo kutendeka. Mstari wa sura ya 3 kitabu cha Mhubiri nasema kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Yaani kila kitu ambacho Kristo Yesu anakifanya ama chochote kile ambacho kinaendeshwa ama kinaendelea katika ulimwengu huu kina wakati wake, kina majira yake ya kusudi hilo. Na wewe mwanadamu unayesikiliza neno hili wapaswa pia utambue kwamba pia katika maisha yako unaoishi nayo kuna majira yake, kuna wakati wake wa nini kitokee, nini kitendeke katika maisha yako. Kwa hiyo hatumdrive, hatuwezi, yani Mungu, Kristo Yesu how we driven with our emotions, yani hisia zetu, misisimko yetu, nia za mioyo yetu, japo anatendea kazi nia ya mioyo yetu, lakini kwa wakati wake. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa una uhitaji wa kitu na ukamuomba, na kweli unapomuomba anapokea. Sio kwamba apokee, aliipokea taarifa ya Martha na Mariamu, lakini unapoomba ni kwamba yeye huangalia, je, jambo hili lamfaa huyu mtu kwa wakati huu ama halimfai? Je, mtu huyu aliyeomba fedha hizi ama aliyeomba kitu hiki, je, akikipata ataweza kukitumia ipasavyo ama kitamharibu? Je, ana uwezo wa kustahamili hichi anachokiomba ama hana? Ana vitu vingi anavyovitazama, na akitazama akaona kwamba uwezo wako bado, basi anasubiri wakati wake wa kufanya hilo jambo. Ndio maana unaweza ukaomba kitu sasa na ukashangaa kinafanyika baada ya mwaka mmoja. Ndio maana Biblia inatutaka tuwe na subira, saburi ijengeke ndani ya mioyo yetu. Pasipokuwa na saburi hakuna kitakachofanyika. Tunamuona Yesu hapa sasa anaamua sasa kuinuka kwenda akiwaambia marafiki zake twendeni, wakati ambapo Lazaro amekwisha lala. Katika hali ya kibinadamu hapo mtu unajenga malaumu, unaanza kulaumu, hivi tulimwambia mbona hajaja? Kweli anampenda Lazaro kweli? Kweli alikuwa rafiki yake kweli? Walikuwa wanakaa pamoja hapa, walikuwa wanaenda huku na huku pamoja, walikuwa wanafurahi pamoja, walikuwa wanashirikishana pamoja. Tumemwambia Lazaro hawezi, haji. Na ndio msemo watu wengi wanasema siku hizi. Mtu uko ng'ambo ya pili ya barabara atasikia unaumwa, haji.
Lakini akisikia mtu amekufa atasafiri maili na maili kwenda kuzika. Sasa bora ni kipi? Kuja kutazama mtu aliye mgonjwa ama kwenda kuzika maiti? Lakini kwa Yesu ni tofauti. Kwa Yesu yeye ana wakati wake, na kwa sababu ana wakati wake, yeye hutenda kwa wakati wake. Anasema na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, na wakati wa kuua na wakati wa kupoza. Kuna mambo mengi, nyakati nyingi anazozieleza, lakini katika hizo chache tuweze kuelewa ama kujifunza kwamba Yesu Kristo ana wakati wake, na sisi kama wanadamu tunapaswa kutembea katika nyakati zake, katika majira yake, tuyasubiri majira yake, tuyatazame majira yake, na tujifunze kuyafahamu majira yake, kwamba nini kinatakiwa wakati gani, ili Bwana aweze kututendea. Mungu akubariki sana katika haya ambayo tumejifunza siku ya leo. Amen.